Unatazama Duniani Leo na sasa tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo wafuasi wa kiongozi wa zamani wa waasi na makamu wa rais katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean-Pierre Bemba wanataka mahakama ya katiba nchini humo kumrudisha Bemba kwenye orodha ya wagombea urais, wakidai kwamba tume ya uchaguzi imeonyesha upendeleo katika kuwasajili wagombea wa urais. Tume ya uchaguzi ya DRC imechukua uamuzi wa kumwondoa Bemba kwenye orodha ya washindani akiwa ndio mshindani mkubwa katika uchaguzi huo kwa kuzingatia kwamba aliwahi kufunguliwa mashtaka ya vita. Lakini msemaji wa chama chake Bemba cha MLC mashariki mwa Kongo katika jimbo la Kivu Kaskazini, Seg Mbala, anasema kwamba hatua hiyo ni ya kisiasa.
Tulipokea na uchungu kabisa yani Jean-Pierre Bemba ndio candidate wetu, na wakati CENI inatosha maamuzi, sisi tunyonga roho, tunasema sio mambo ya halali.
Kumtenga Bemba kwa uchaguzi haiko nia nzuri, haiko ya busara, kwa sababu mgombeaji kama vile Bemba huyo ndiye angeliweka uchaguzi unakuwa na nguvu zaidi, lakini kwa kumweka pembeni hiyo inakosa busara kidogo, na kwangu mimi naona kwamba si vizuri.
Bemba ni mmoja wa wagombea sita ambao wameondolewa kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha urais. Mashtaka ya uhalifu wa kivita katika mahakama ya ICC yaliyokuwa yanamwandama yalitupiliwa mbali na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Tume ya uchaguzi ya DRC inasema kwamba Bemba bado anakabiliwa na mashtaka ya kuwahonga mashahidi katika kesi yake. Orodha ya mwisho ya wagombea urais inatarajiwa mwezi Septemba.